Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumapili ya 4 ya Kwaresma, tarehe 31 mwezi wa 3 2019. Mnakumbuka wazi tulianza safari yetu ya kiroho ya Kwaresma tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka huu, tulipopakwa majivu tukaanza safari ya toba au safari ya hija. Tukatoka kupakwa majivu tukaelekea jangwani Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, na hapo tukamwona Yesu anajaribiwa na Ibilisi, lakini akayashinda majaribu ya Ibilisi. Jumapili ya pili ya Kwaresma tukatoka jangwani tukaelekea mlimani Tabor, ambapo Yesu alikuwa na mitume wake watatu, Petro, Yakobo na Yohane. Akageuka sura, akaonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu, akitaka kuwaimarisha kwamba wawe imara kwa mateso yatakayompata na mateso yatakayowapata hao mitume. Jumapili iliyopita ya tatu ya Kwaresma tukaona kitu kingine kizuri pia. Wale Mafarisayo na watu waliokuwa kumzunguka Yesu wanafikiri kwamba mtu kupata mikasa au shida katika maisha ni kutokana na kwamba ametenda dhambi, amemkosea Mwenyezi Mungu. Lakini Yesu anasema kwamba sote ni wadhambi, kwa sababu tunahitaji huruma ya Mwenyezi Mungu. Na ndivyo ilivyo, si kwamba unapokuwa umepata shida umemkosea Mungu, hapana. Kwa sababu kuna shida tunazipata tunajisababishia wenyewe, zingine watu wanatusababishia, au zingine hatuna maelezo. Sasa kwangu mimi niseme kwamba Jumapili sasa ya 4 ya Kwaresma ni nzuri kwangu na inanipa furaha, na ni kwa sababu moja. Injili yenyewe kwanza inaitwa au inaongelea habari njema za furaha, na kimsingi Jumapili ya 4 ya Kwaresma inaitwa Laetare Sunday. Laetare kwa Kilatini maana yake furahi. Kwa nini tunafurahi? Ni kwa sababu tunakaribia katikati au tumevuka kidogo katikati ya kipindi cha Kwaresma. Ni kama tumeanza kuona kwa mbali mwanga kwamba Pasaka inakuja. Ndiyo maana ya kufurahi. Na masomo ya leo utaona furaha kabisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 9a na mstari wa 10 mpaka wa 12. Somo la pili, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 21. Na Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3 na mstari wa 11 mpaka 32. Nasoma Injili. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu babaye akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, somo hili la Injili linatafakarisha sana na ni zuri. Kwa wengine linaleta furaha, kwa wengine linatafakarisha sana, lakini lina ujumbe mzuri na mzito. Kwanza tujiulize, ni mazingira gani yaliyopelekea Yesu kutoa huu mfano? Ni kwa sababu kama tulivyosikia kwenye Injili, Mafarisayo na watoza ushuru walimuona Yesu akila na watu wenye dhambi, wakasema, kwa nini unafanya hivi? Wakanung'unika mioyoni mwao. Kumbe hao Mafarisayo na watoza ushuru wangetegemea Yesu awakumbatie wale watu wema, na kimsingi Mafarisayo watoza ushuru wao kwa kadiri ya mtazamo wao walijiona kwamba wao ni wema, labda ndio wangestahili kuwa na Yesu, lakini ni wazi walikuwa wamepotea. Sasa katika mazingira hayo Yesu akatoa mfano huu. Lakini kabla ya mfano huu, ukitaka kutiririka vizuri, ni kwamba uje usome sura yote ya Luka, Injili ya Luka sura ya 15, kwa sababu sura hiyo ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 7 unaongelea mtu aliyekuwa na kondoo 100 akapotea mmoja, akawacha 99 akaenda kumtafuta mmoja. Alafu kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10 ni wa mama aliyekuwa na shilingi 10 ikapotea moja, akaenda akafagia nyumba yote mpaka akaipata. Na alipoipata hiyo shilingi akawaita kina mama marafiki zake, wakashangilia na kufurahi kwa sababu amepata shilingi yake iliyokuwa imepotea. Sasa baada ya hapo ndio huu mfano unakuja ambao unajulikana zaidi kama mwana mpotevu, mfano wa mwana mpotevu, kwa Kiingereza prodigal son. Na ndiyo maana ukiangalia mfano wa kwanza, kondoo aliyepotea akapatikana, uliofuata shilingi iliyopotea ikapatikana, na sasa ni mwana mpotevu, alikuwa amepotea amepatikana. Ndiyo maana mfano huu watu wengi wanaufahamu kama mwana mpotevu. Lakini mimi niseme kwamba labda nisingeweza kuita mfano wa mwana mpotevu, labda ningeweza kusema ni mfano wa wana wapotevu. Kama ni kupotea, kwanza yule mdogo alitapanya mali, achukua mali kutoka kwa baba yake akapotea.
Lakini akatubu akarudi. Yule mkubwa, mdogo wake alipokuja alikasirika sana. Na hatuambiwi kwenye mfano huu kwamba ametubu na kurudi. Kumbe tunaweza tukasema yule baba alimpoteza mwana wa kwanza ila akarudi. Na aliporudi yule wa pili akapotea. Kwa hiyo unaona kwamba ni mfano wa wana wapotevu. Na kwangu mimi yule kijana mkubwa au kaka mkubwa alipotea zaidi kuliko kijana mdogo. Kwa sababu kijana mmoja alipotea akatubu, mkubwa alionekana kwa kadiri ya mtazamo wake yuko na baba yake, lakini hayakuwa mapenzi ya kweli. Kwanza alikuwa na wivu na kinyongo kuona kwamba mdogo wake amekuja alafu anakasirika. Fikiria kama ninyi katika familia yako wewe, mtoto wenu angelikuwa amepotea, hata kama alifanya mabaya, baada ya miaka mingi anarudi, mnashangilia, mnapiga ngoma, mnakunywa pamoja, mnakula pamoja, ni kitu cha furaha. Lakini fikiria wewe mmoja wenu mtoto huyu anarudi aliyekuwa ameharibu vitu, mnakasirika tena. Sasa huyo ndiye kijana mkubwa. Kumbe kwangu mimi ndiye alipotea zaidi. Sasa tunawezaje tukasema juu ya wahusika katika mfano huu? Mhusika wa kwanza ni Mafarisayo na watoza ushuru ambao walikuwa na uchoyo na ubinafsi. Uchoyo kwamba wao wanajiona kwamba ni wakamilifu, hao wenye dhambi hawastahili kuwa karibu na Yesu, wao wana haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mafarisayo na watoza ushuru. Lakini na wewe na mimi tunaweza tukawa kama Mafarisayo na watoza ushuru. Ni kitu cha kawaida. Unakuta kwenye jumuiya, kwenye kanisa kuna watu, mimi nalipa zaka, mimi nasali kila siku. Hao wengine kwanza ni makahaba, wanatenda dhambi, ni wezi, hawana mastahili mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapo una hukumu, lakini vile vile una uchoyo, kwa sababu unajiona kwamba wewe ndio unastahili mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe ndio unastahili kuwa katika jamaa ya Mungu. Hao ni Mafarisayo. Mhusika wa pili ni yule kijana mdogo au kaka mdogo, nimeshamuelezea. Aliomba mali kutoka kwa baba ili awe huru, aweze kujitegemea. Na msishangae kusoma kwenye maandiko matakatifu, mila za Wayahudi wakati ule ilikuwa ni kitu cha kawaida mtoto kuchukua mali inayomwangukia. Japo kwetu kwa Afrika mtoto akimwambia baba yake naomba urithi, maana yake unamtakia kifo na ni hatari sana. Lakini naona akatapanya mali na makahaba na nini, akapotea. Ndicho kitu kibaya kwa huyo mdogo. Lakini kitu kizuri kwake, habari njema kwa huyo mdogo, au habari njema mbaya ni kupotea, lakini habari njema ni kwamba ametubu na kurudi. Mhusika wa tatu sasa ni kaka mkubwa. Yeye na yeye ana wivu na ana uchoyo. Wivu, anakasirika kwa sababu mdogo wake amerudi. Uchoyo, anaona mali ile iliyokuwa nyumbani na baba yake, kwa sababu alikuwa analima, anafanya kazi na baba yake, ni yake tu. Na ndivyo hivyo hata sisi katika maisha yetu. Kuna watu ambapo tunapenda pengine kitu tunachokuwa nacho ni cha kwetu tu. Tunakuwa na wivu. Mtu mwingine akifanikiwa tunaumia. Mtu mwingine akiwa mcha Mungu, yule anajipendekeza kwa mapadri, yule anajipendekeza kanisani, lakini ni moyo mzuri. Kumbe ndio maana nasema huyu kaka mkubwa alipotea zaidi kuliko wa mdogo. Kwa sababu tuambiwi kama nilivyokwisha kusema kwamba alitubu mpaka alikataa hata kuingia ndani. Sasa baba kwenye mfano huu ndio mfano tunaopaswa kuiga. Na baba hapa kwenye Injili hii anamwakilisha Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu mwenye huruma, Mungu angojeaye, Mungu akimbiaye, Mungu anayekumbatia. Mungu anangojea mtu aliyepotea arudi. Kama mwana mpotevu alipoondoka baba yake alikuja akampokea tena, alikuwa anamsubiri. Mungu akimbiaye, yule baba alimwona mtoto wake anarudi, akakimbia kwenda kumlaki, akafanya sherehe, ni furaha. Lakini Mungu akumbatiaye anamkumbatia yule mtoto.
Mtu anayemkumbatia mtu au pengine wasema hug, maana yake uko karibu naye. Ni kama mioyo yenu mnataka iwe pamoja, ni kama pigo ya moyo inabidi yawe pamoja. Mungu ndivyo anavyotutaka tuwe sisi, turudi nyumbani na Mungu. Hata dhambi zetu zingelikuwa kubwa kiasi gani, mkosefu anaporudi ni furaha kubwa mbinguni na kabisa Mungu anafurahi. Sasa tujiulize, Kwaresma, tunapoendelea na Kwaresma hii, unaweza ukajilinganisha na nani? Na Mafarisayo, kaka mdogo, kaka mkubwa, au na baba mwenye huruma, au baba akimbiaye, angojeaye na akumbatiaye? Na mimi mfano huu unanigusa sana kwa sababu moja kubwa. Zipo familia nyingi nazifahamu na nyinyi mnajifahamu, ambapo unakuta watoto au wazazi wana sifa kama mojawapo za wahusika hao. Na hasa watoto ambao unakuta kwa mfano wanatapanya mali za baba zao, wanakimbia na kadhalika. Wengine wanarudi, wengine hawarudi. Wengine wazazi wanafikia mara anasema kwamba hata nikifa mtoto wangu kuja asije hapa nyumbani. Ni mateso. Na najua hata ninapoongea haya kuna mifano chungu nzima unayoweza ukaitoa. Lakini kuna kitu kingine cha pili ninachoweza kukiongelea juu ya huyu kaka mkubwa. Anamwambia baba yake, huyu mwana wako aliporudi ulimchinjia ndama ukafanya sherehe. Maneno haya, huyu mwana wako. Fikiria wewe unamwambia baba yako au mama yako kwamba huyu mwana wako. Maana yake unajitenga huyu pamoja nao, kana kwamba anapendwa yule sio mimi. Kumbe hiyo ni kitu kingine ambacho si kizuri kwa huyu kaka mkubwa, ni kama kujitenga na familia. Lakini kitu kingine tujifunze kwamba cha tatu, sisi binadamu wote, kila mtu anayostahiki sawa mbele za Mungu bila kujali historia ya maisha yake ya nyuma. Na hivyo mtu huwezi ukajua amemrudia kwa kiasi gani Mwenyezi Mungu. Mara kwa mara sisi wanadamu tunamhukumu mtu kwa historia ya nyuma. Mtu amefanya makosa na nini, tunajua kwamba mtu mbaya huyu, lakini tunafanya makosa na tunarudi. Hakuna mtakatifu hapa duniani. Na watu wanapotubu pengine tunaweza tusione. Hujui mtu kwa mfano anapotubu hata akafa alikuwa katika hali gani. Kumbe kitu cha nne, kupitia kisa hiki tumeona kwamba au tunaona kwamba mwana aliyepotea kupitia kitubio amepatikana, dhamiri ni muuma akapatikana, ili hali mwana ambaye alikuwepo kwa baba yake kwa uchoyo na ubinafsi akapotea. Huyu anakuja na huyu anapotea. Kwa hiyo baba yule alipoteza kaka mdogo akarudi, na kutokana na kurudi kwake kaka yake mkubwa akapotea. Tusemeje sasa? Ni Mungu kweli angojeaye, ni mwenye subira, anatusubiri tutubu, na hasa kipindi cha Kwaresma anakusubiri wewe utubu. Ni Mungu akimbiaye, tunaporudi Mungu anatukimbia, anatukumbatia tena. Ni Mungu anayetukumbatia. Nimalizie kwa kusema kwamba tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka tunazohitaji. Tuwe watu wa kutubu, tuwe watu wa huruma, na daima tuombeane. Na nizidi kukumbusha, ujumbe huu ni wa muhimu, unatusaidia katika maisha. Washirikishe wengine kwenye mitandao ya kijamii kadri utakavyoweza. Lakini kama huja subscribe, subscribe tunapotuma neno hili tukujie moja kwa moja ulipate upate taarifa. Nikutakie neema na baraka unazohitaji katika kipindi cha Kwaresma. Na Mwenyezi Mungu akujalie yale yote mema na mazuri unayotamani katika maisha yako. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo. 24.
20.